Unaitwa nani wewe mwenyekiti?
Naitwa Benedicto Msimu.
Benedict, nisikilize vizuri. Hem, tuambie ni sheria gani iliyokupa mamlaka ya kukata mtu hela yake ya TASAF?
Mimi sheria siwezi kuifahamu.
Umepata wapi mamlaka hayo? Umekata shilingi ngapi?
Ilikuwa 15,000 kwa sababu wote walikiri.
Haya, itoe sasa hivi, mkabidhi mama hela yake 15,000.
Kwa sasa hivi
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sio 15,000. Huyu mama ana awamu mbili za TASAF hajalipwa na anapokea shilingi 24,000. Kwa hiyo nafikiri ni kama 48,000.
Haya, hizo pesa na nisikilize wewe, nisikilize vizuri. Hizo fedha zimeingia kwenye akaunti ya nani na nani aliyekata? Yaani tunaanza kutatua mgogoro wa aliyekata fedha za mama za TASAF. Ndio maana mama akasema ana njaa. Yaani mpaka TASAF wamemuona anapaswa kupata fedha, ni hana uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya milo mitatu kwa siku. Sasa TASAF wamemuona ana vigezo, ana sifa za kupata fedha, alafu mtu mwingine anaenda anaichukua. Kwanza, kwa nini mama amekatwa fedha zake za TASAF kinyume na utaratibu?
Kuhusiana na hili mkuu, nadhani hizo karatasi zilizoko mbele yako ndivyo tulivyoletewa.
Sasa hizi zinahusu ruzuku. Unamkataje mtu hela yake ya ruzuku kwa ajili ya ishu ya nguvu kazi? Na ruzuku kwa nini zipitie kwenu? Ruzuku inatakiwa iende moja kwa moja, imepitaje kwenu mpaka mkamkata? Na hapa kuna dash dash katika mwezi wa kwanza, mwezi wa tano na mwezi wa ngapi hapo? Wa sita. Mama wanamsumbua tu, mbona vitu vimenyooka?
Mama anasema ni miezi 3 baada ya kukamatwa ndo akawa anakatwa zile hela.
Ni kweli, si ndio mwezi wa kwanza, mwezi wa tano na wa sita, wanatoa window mbili.
Tulikata 15,000 tu.
Window moja ni miezi miwili.
Sisi tulikata shilingi 15,000 peke yake, nyingine akatolewa.
Kwa nini ukate? Kwa mamlaka yapi?
Mama alikiri na wenzake kwamba mimi sina pesa ya kulipa pesa yangu.
Wewe mama anakiri kwako, wewe una mechanism gani? Wewe sio mwizi ulioenda kuchukua fedha ya mtu kinyume na taratibu. Wewe mwenyekiti mwenye t-shirt nyekundu na wenzako mliochukua fedha ile mmepeleka wapi?
Tumefanya maendeleo kwenye ofisi ya kijiji.
Maendeleo gani?
Tumenunua limu.
Mtendaji wa kijiji unaifahamu hilo?
Hayupo yeye aliyopo amejifungua na likizo.
Kamanda wa TAKUKURU, hili wewe unalisemeaje kwenye sheria zenu?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza niseme kwamba ni kosa kwenye sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ukisoma kifungu cha 31 matumizi mabaya ya mamlaka. Kwa hiyo inaonekana hao wajumbe wa serikali ya kijiji walitumia mamlaka yao vibaya kuhusiana na fedha hiyo ya TASAF, kwa sababu hakuna sheria inayowapa mamlaka wao kubadilisha matumizi ya hizo fedha. Kwa hiyo walichokifanya ni kinyume. Aidha wanapaswa warejeshe mara moja hizo fedha au sisi tuendelee na utaratibu wetu kama kawaida.
Maelezo mmeyasikia we? Sasa mnachagua lipi? Waendelee na utaratibu wao ni waruhusu au mnarudisha fedha?
Basi kesho asubuhi tutamrudishia.
Unarudisha fedha au waendelee?
Tutarudisha pesa kesho asubuhi.
Sio asubuhi. Tokeni nendeni mkatafute hiyo 15,000 mchange hapo na huyo bwana huyo.
Kuhusiana na hilo la pesa, kama alichukua mwenyekiti, mimi silijui. Mwenyekiti akili wazi mbele ya umma wa watu kama mimi nilichukua hiyo pesa, lakini mimi nilikuwa nikifahamu ndio hilo nilielezea. Kuhusiana na pesa mkuu, mimi sijui.
Huu ni uhuni aliofanya mwenyekiti wa kijiji, ni uhuni, ni wizi. Na wewe bwana ni mwenyekiti wa kitongoji. Ndo unarudi kwenda kuwaomba ridhaa watu kwamba hao hao unawakata tena fedha zao. Mpe maiki. Ndo wewe unataka kuomba ridhaa tena.
Kuhusiana na hili mkuu, nilikuwa sijui kwamba huyu mama amekatwa pesa
Hujui nini? Wewe umesimama hapo ukasema huyu mama akakatwa pesa na kwa sababu hajalima za barabara, hawezi kulima barabara.
siku hiyo. Mkuu, nimesema hivyo kwa sababu siku hiyo wakati wanapewa pesa ile mwezi uliopita, Nilikuwepo kama mjumbe. Kwa hiyo huyu mama nina wazazi mkuu.
Haya, wewe una wazazi? Hivi wewe mzazi wako kama huyu unaweza kweli ukasema akalime barabara?
Kuna wengine walikuwa wanaweka watu, kwa mfano kama huyu mama alikuwa anamweka kijana wake anamlimia.
Haya, nasikia una bibi yako, mbona bibi yako hakuweka mtu?
Ilikuwa ni hali mkuu mpaka sasa, hata kama ukimuuliza mama Tasafu mkuu.
Hivi huyu bibi kweli anaweza kulima barabara?
Hata sisi serikali ya kijiji tulishangaa kuambiwa kwamba
Ulishangaa nani bwana wewe? Na wewe ndio umenanilii vitu. Yaani unageuka wenzio hapa hapa. Na watahadharisha mkiwa na viongozi kama hao, kuwageuka ni dakika 10 mtafungwa. Hivi kweli watu hawana huruma? Bibi kama huyu kweli unamdhulumu?
Mheshimiwa Mwenyekiti hapa anasema amepata pesa na.
Anayo, kwani kaenda wapi? Si alikuwa hapo hapo, haikabidhi hapo. Mnazuia wananchi wasilime, lakini kuna kesi nyingi za mashamba zinauzwa na serikali hiyo hiyo ya kijiji huko huko. Nakuja huko, kazi mnayo. Mashamba mliouza mkarejeshe hela.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.